Hii anasema hii ni hazina. Maana hapa tuna hazina ya kuni, tuna hazina ya kuni. Sio mchezo. Hii ni hazina isiyo. Ah, mambo ya muda mrefu sana.
Mwanangu wewe. Mwanangu.
Eh, niambie mami.
Safi.
Vipi?
Naomba ya kanope.
Vipi huko? Nini?
Uko safi. Naomba ya kanope.
Wewe.
Mm.
Hivi wewe nilikwambiaje? Wewe unaongelea vitu nilikwambia achana na kuongelea vitu vya anasa. Nilishakwambia lakini mbona uelewe mwanamke? Nilikwambia vitu vya anasa ni vibaya. Usikii? Eh? Nilikwambia pepo inahitaji ukamilifu wa kiroho. Sio ukamilifu wa kiroho, wa kiroho. Mwili achana nao. Mwili ili ni Mungu aliweka kama vile ni kabati tu ambalo linasubiri liwekewe vitu, halina maana.
Kwa mimi nitumie.
Eh? Sikiliza nikwambie kitu kimoja mke wangu. Zamani mabibi zetu walikuwa ni watu ambao wanatumia vitu vya asili. Walikuwa wanatumia migomba. Walikuwa mabibi zetu zamani walikuwa wanakata vipande vya kanga, wanakata vipande vya kutosha vya kanga.
Kwa mimi nikate kanga nitumie.
Kwanza hujaona vipande nimekukatia katia kule ndani?
Haya, huo mgomba wenyewe uko wapi?
Achana na mgomba sasa. Hujaona vipande vya kanga nimevikatakata pale ndani? Nimevikata kwa ajili ya, kwani sisi tuna mtoto hapa? Sisi tumezaa. Nimevikata kwa ajili yako ili kusudi vikusaidie unapofika mwezi, vikusaidie. Sawa? Haya, nenda kadili navyo hivyo vikanga, acha kuniletea ujinga hapa, unaletea ushetani. Unaletea ushetani, unataka kumkaribisha shetani katika hili jiji. Hili ni neno la Mungu. Eh? Wanawake unaishi nao kwa akili. Au sio? Au sio? Au sio? Basi sawa.